Kalonzo, wewe Kalonzo Musyoka, usije kwetu Mombasa ukatuletea siasa zako. Wewe regea huko huko ulikotoka. Ulikuwa Taita Taveta, ukasema kwamba wewe unataka kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anatoka Taita Taveta lazima apiganie governor akiwa Taita Taveta. Leo ikuwaje wewe umekuja Mombasa na kutuletea hukumu zako? Unataka kumweka Sonko. Wewe umeleta ukabila. Alipokuwa nani Ali Mbogo alipokuwa anataka kusimama ukasema hafai. Kwa nini unataka Sonko? Tuambie ukweli. Wewe una ukabila. Kwanza wewe ufai Mombasa, toka huko uondoke kabisa.
Mimi siwezi nikakubali ati Mkamba atoke hapa aseme anataka kuwa governor katika Taita Taveta. No! Haiwezekani. Haiwezekani. Si namna hiyo. Lazima mjue hiyo heshima. Ukipatiwa uwaziri unafurahi, sio? Ukipatiwa pengine the best you can hope for ni deputy governor. Lakini sio useme mimi nataka kuwa governor na unatoka Makueni na unataka Kitui ama Machakos na huku unajua wenyeji ni wata.
Bwana ambaye unajiita sijui Karama nani wewe. Yaani wewe ni mtu wa aibu kubwa sana, unatushukishia hadhi yetu ya watu wa pwani, especially watu wa Mombasa. Wewe ulikuwa ukimsupport Balala, wewe ulikuwa ukimsupport Abdulswamad. Yaani wewe unaruka huku na huku kwa sababu hivi vijipeni vidogo vidogo mnapopawa. Aibu kubwa sana. Mimi niliona wewe ni mtu wa maana, lakini kumbe wewe sio mtu wa maana kabisa, unatutia aibu Mombasa yetu. Leo wewe unamsupport Sonko, wewe unasema Sonko amekuwa ndio zaidi kabisa. Yaani wewe ufikirii watu wa Mombasa, ufikirii zile shida sisi tulizozipata, ufikirii kwamba hao watu wengine walikuja kutoka nje watatumalizia Mombasa yetu. Wewe pia ufai kabisa wewe. Balaa tupu nyinyi.
Salamu kuwa Sonko Rescue Team inakuja ndani ya Mombasa na watakaopawa ajira ni vijana wetu wa Mombasa. Nikisema Mombasa namaanisha hapa kwetu Majengo kwanza, maanake Sonko ni mzaliwa wa Majengo, ni jirani yangu hapa, ndugu yetu kabisa, tumcheza na yeye. Mkituambia kuwa Sonko sio mpwani ama sio wa Mombasa, sijui atoka wapi, tukiangalia angalia birth zenu wingi sana si wa Mombasa wala sio wa pwani, lakini sisi hatutaki hatuzungumzii point hiyo. Point yetu ni kuwa Sonko yuko na haki ya kusimama kama gavana ndani ya mji wetu wa Mombasa.
Ati sasa leo wewe Karama unajua team Sonko. Wewe wallahi wewe unatia aibu watu wa Mombasa. Hata sijui ni mtu aina gani yani. Hivi vijipeni peni vidogo vinakusumbua sio? Election itakwisha, hawa watu watakuacha ndiani. Wewe kijana, wewe sijui ni mtu aina gani. Nimekutoa thamani kabisa. Yaani kwa sababu hivi vijipeni mara leo unaruka huku mara huku. Nyinyi ndio mnauza Mombasa. Vijana kama nyinyi, sio wote, baadhi yao kama nyinyi wabaya sana kumbe. Mimi nasema hivi, watu wa Mombasa lazima mkae chonjo kabisa na hawa viongozi ambao wametoka sehemu nyingine. Msikubali kupelekwa na watu wanatokea maeneo mengine. Lazima tukomboe Mombasa yetu, ama sivyo watakuja watu ambao wasiostahiki pale kabisa. Kwa hivyo lazima tutague kiongozi ambaye tutusaidia. Ikiwa ni hawa hatufai, ikiwa ni Sonko hatufai, ikiwa ni Kalonzo hatufai, wote hawa hawafai kabisa, nawaambia wachaneni nao.
May 7th, 2017, on Citizen TV, hosted by Hussein Mohammed, Mr. Sonko said that he's a big thief like the two other gentlemen here. So, in fact, he confessed that he's a thief. Mr. Sonko has a criminal record. Mr. Sonko is a drug dealer who was named by the CIA in 2009. It went to parliament and he has been identified. We are not going to turn Nairobi into a narco state, nor are we going to allow Nairobi to mediocre leaders who have no vision.
Ukweli wa mambo, wewe Sonko umewacha rekodi mbaya ukiwa Nairobi. Mpaka wale wanaozungumza kwenye habari wanakusifu wewe kwa vibaya sana. Wanasema wewe si mtu wa sawa. Hata ukimsikia huyu mwanamke anapozungumza kuhusu Sonko, watu wa Mombasa lazima muamke. Nimewatilia hii clip ya huyu mwanamke kwanza mumsikie, na mwingine pia mtamsikia kwamba rekodi ya Sonko haifai Mombasa. Waachaneni na Sonko.
I don't think it's accidental that an egregious individual like Mike Sonko is the governor of Nairobi. It's not coincidental. Run the city down. Residents are fed up. Nothing is functioning. We are floating in water. Compounds are underwater. There's water cartels. There's no electricity. A 10-year-old girl was killed, electrocuted to death. Stolen electricity, cartels running networks. This was in Mathare 10. So people are so fed up. Intergovernmentals complain because, of course, diplomats have to have their leafy green suburbs in good order and their Offices and places of work functioning well. So eventually, Nairobi becomes so ungovernable. Ultimately, Nairobi will become such an ungovernable place that it will eventually cease to be county number 47. And this is what is said in the BBI report, the proposal. Let us see how that actually happens. So for me, all of these are sideshows. Sonko needs to be investigated. But what has happened to all the other cases? So for me, I don't trust Noordin Haji when he says, oh, these people are going to face charges, because investigations end up being bungled, something happens, a lawyer argues here or there. And so at the end of the day, after a bit of a circus, people are back in office, money continues to be stolen.
Wewe Sonko wataka kuwa gavana Mombasa, umemtusi huyo bwana hapo kwenye hiyo klipu, alafu wewe huna hata nidhamu, kisha unataka kuwa gavana. Hufai kabisa wewe. Matusi unawatukana watu, wewe huwezi kuwa gavana Mombasa, hatukutaki sisi bwana, na uondoke.
Wewe uko na matiti unionyeshe nikupige video basi pia wewe na ni post. Uende mahali hakuna CCTV. Hiyo matiti ilitolewa ni yako. Kumbavu wewe, shenzi. Mtu alivolunteer kutoa matiti. Mtu ameenda kusema nimemshikia bunduki. While amepeana genuine information. Ulitaka nijitetee vipi? Toa matiti yako basi nikupige picha. Stupid wewe. Ghasia takataka. Chunga hiyo mdomo yako wewe. Wewe si mtu wa kupangiwa ati upigwe na wakora. Tunadili na wewe kisiasa. Unatoa video, unataka unatolewa video. Una extort pesa, unaonyeshwa vile ume extort pesa. Rubbish wewe. Kumbavu Gaucho. You are stupid. Kwenda kwa polisi kwa report nimekuita stupid. Shenzi.
Kwa hivyo ndugu zangu watu wa pwani, na wahusia, mnapotagua kiongozi hakikisheni mnamtagua kiongozi mwenye integrity, kiongozi mwenye experience. Mtague kiongozi ambaye track record yake ni nzuri, msitague kiongozi ambaye yuko corrupt, msitague kiongozi ambaye atakuja kutumalizia Mombasa yetu. Msitague kiongozi ambaye yuko kwa maslahi yake na wale wakubwa zake. Jihadharini sana watu pwani na watu wa Mombasa kwa ujumla. Kiongozi ambaye mimi naona mpaka sasa ambaye ni sawa katika upande wa UMP ni ndugu yetu Murshid Abdullah Mohamed. Huyo ndio kiongozi.